Watu wengi sana wanapoenda katika maombi yao, wanapoomba na kuona majibu hayajatokea, watu wengi wanakata tamaa, wengine wanavunjika moyo, wengine wanaacha kabisa kuomba, wanaona kana kwamba maombi yao ni kama hayana thamani mbele za Mungu. Nisikize rafiki yangu, hakuna ombi hata moja umeliomba mbele za Mungu limepotea bure. Bible inasema wazi katika Ibrania 4:16 ya kwamba basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kumbe unapokuwa katika prayer unaweza ukahisi kana kwamba umeomba majibu hayajaja. Kumbe ulipokaribia kiti cha neema kuna kitu ulikipata zaidi ya mahitaji ambayo umeenda kuyaombea. Umepata rehema na umepata neema. Kazi ya neema hiyo ni nini? Bible inasemaje? Kutusaidia wakati wa mahitaji. Kumbe unapomwona mtu leo hii ameomba ombi lile lile ambalo wewe umeliomba, yeye amepokea, wewe bado hujapata. Ukimuuliza, alianza kuomba muda mrefu sana. Alipokuwa anaenda kwenye maombi ni kama alikuwa anapoteza muda, ni kama majibu yalikuwa hayaji. Kumbe alikuwa anapata neema. Neema alikuwa anaipata katika maombi yale. Bible inasema tunapata neema. Neema anapata. Neema ile inamsaidia inapofika time ya mahitaji yake, time ambayo ile jambo ilibidi litokee. Mwana wa Mungu, unapoingia kuomba upotezi time. Kuna neema inajaa ndani mwako. Kwa hiyo haupotezi muda, mwana wa Mungu. Iko neema inajaa kwako. Itafika siku nikwambie, majibu yako yatakuja. Unaweza ukadhani siku hiyo uliomba sana, kumbe ni neema ambayo uliiwekeza kwa muda mrefu. Haupotezi muda. Endelea kuomba katika jina la Yesu, kwa sababu ndipo unapozidi kupata neema inakusogeza kwenye majibu ya maombi yako. Tafadhali nenda kwenye profile hapo, gusa hiyo linki, jiunge na darasa la maombi, na Mungu akubariki unapoenda kuomba safari hii, ukapokea majibu ya maombi yako kwa jina la Yesu. Amen.